Pamoja na gari hii, afande mkuu wa wilaya, ndani ya gari hii kuna vifaa vifuatavyo kwa ajili ya uzimaji moto na kuokoa. Gari hii imekuja na fire hook moja, imekuja na fire suit complete, imekuja na fire boot complete, imekuja na spare tire ya kwake, imekuja na hand gloves, imekuja na ceiling hook, imekuja na element, imekuja na sururu kwa ajili ya kuchimba maeneo korofi endapo itakwama, lakini imekuja na majembe kwa ajili ya kazi hiyo hiyo pia. Kwa mfano mkuu wa wilaya, gari hii pia imekuja na ropes, rescue ropes, kamba kwa ajili ya maokozi. Imekuja na panga, shoka maalum kwa ajili ya zimamoto tunaita fireman X. In case imetokea labda ni kuna shoti ya umeme, shoka lile tunatumia kukata nyaya zile. Lakini imekuja na diffuser, imekuja pia na ngazi mbili, lakini imekuja na life jackets mbili kama tunavyoziona, imekuja na triangle moja, imekuja na branches kwa ajili ya kudischarge maji. Imekuja na aina mbili ya branch, imekuja na diffuser lakini imekuja na end control branch. Pamoja na vitu vingine vilivyopo hivyo, pia gari hii imekuja na walk talk radio 4 ambaye ni seti.
Mimi naitwa Dr. John Lucian Mahu, ni mwenyekiti wa halmashauri hii ya Karatu. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ya leo ambayo haijawahi kutokea. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ya Karatu, Dadi Horace Kolimba, kwa sababu ni yeye aliyepaza sauti mpaka sauti yetu ikasikika kwa wahusika, hasa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rais, kwamba hitaji la gari hii ni muhimu sana kwa Karatu. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu ni wewe uliyepaza sauti, sauti yako ikasikika. Lakini gari hili limekuja kwa wakati mwafaka, na kipindi hiki wageni wameongezeka sana Karatu, na kama alivyosema Mheshimiwa DC, hoteli zinaendelea kujengwa mpaka saa hizi tuna 91 pamoja na camps. Hoteli hizo ni za kitalii peke yake, ukiacha ma guest house na maeneo mengine. Na kwa hiyo janga lolote litakapotokea sasa, walau tuna gari ambayo itatusaidia katika kuzima moto kwa wakati. Nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali kwa ujumla kwa sababu ya shughuli zote za maendeleo ikiwepo hii gari. Maendeleo hayo yanakuja kwa kasi Karatu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu macho yake yako Karatu pia, na kwa sababu yote tukiyasema kwa wazi anatusikiliza kwa wakati.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Wilaya yetu ya Karatu ni wilaya ya utalii kutokana na jiografia yake. Tumepakana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini tumepakana na hifadhi ya Ziwa Manyara, lakini ndiyo njia pia wilaya yetu ya Karatu ndiyo njia ya kwenda katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na kutokana na jinsi ambavyo wilaya yetu ilipo, kumekuwa na ujenzi wa mahoteli mengi na mpaka sasa idadi ya hoteli tulizonazo ni 94 pamoja na camps 17. Sasa kwa ujumla wake zinakuwa 91. Kwa maana hiyo tuna watalii wengi wanaolala katika wilaya yetu ya Karatu, na ombi letu kubwa lilikuwa ni tuweze kupata gari la zimamoto endapo yatatokea majanga ya moto, basi gari hili liweze kutusaidia kuzima moto kwa haraka ili tusihatarishe usalama wa wananchi ambao wanalala katika hizi hoteli zetu pamoja na mali zao. Kwa hiyo upokeaji wa gari hili leo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na viongozi wote katika wizara yetu ya mambo ya ndani akiwepo waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Masauni. Na kumekuwa na tumesikia hapa wakati tunakabidhiwa kuna changamoto mbalimbali.
Lakini sisi tunaziona hizi changamoto kwetu ni kama sio changamoto, sababu changamoto ya mafuta hii tutahakikisha tunaishughulikia, wala hiyo sio changamoto kwetu sisi. Changamoto ilikuwa ni kupata gari, na ndio maana tunashukuru kwamba tumepata gari hili na linakwenda kutusaidia. Kwa hiyo mimi niendelee tena kushukuru sana serikali hii ya awamu ya sita kwamba kila inapoahidi basi inatekeleza. Gari hili linakwenda kutusaidia sana.